Ni Morege, tusonge mbele. Muungano wa KUPPET tawi la Nakuru umewahimiza wanachama wake kutoenda shuleni ambazo zitafungua kwa muhula wa tatu siku ya Jumatatu. Kupitia katibu wake Duncan Macharia, walimu wameamua kusambaratisha masomo kwenye shule zote hadi pale mkataba wa maelewano wa mwaka 2021 utakapotekelezwa kikamilifu. Aidha, walimu wanataka walimu wanagenzi wa JSS kupewa kandarasi za kudumu na zenye pensheni.
It's expected that the government and the TSC was to respect the second and the last phase of the CBA 2021-2025. These members of the Fourth Estate did not happen in July 2024. So we are here today, having given the government 2 months to say that teachers of Nakuru County and this country, as it had been announced by the Secretary General to the National Governing Council last week on Thursday, that we are not going back to school on 26th of August 2024, that is on Monday. Yes. So our clarion call on Nakuru is that no CBA, no school. No CBA, no school.
Tungependa tu kusema ya kwamba mwalimu yoyote wa Nakuru ama Kenya, usitembee kwa style ambayo inajaribu kuonyesha ni kama unapanga ama una nia ya kukaribia shule. Hata usivae nguo rasmi on Monday, kila mtu tracksuit, jeans ama t-shirt. Tuko na kazi ya kupambana na hii serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo tukikupata shuleni, tutatembea na wewe mpaka tukurudishe kwako.
I want to call upon all the teachers of Kenya, of Nakuru County, to come out in large numbers. Yes. That is on 26th, Monday. There is no school because our demands have not yet been met.
Tusalie kwenye suala hilo, tusonge katika kaunti jirani ya Kirinyaga ambapo miungano ya walimu